Yes, hii ni E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. It's another beautiful Friday. Tunakutana tena kwenye show hii. Of course, tunapeana habari za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. It's another beautiful weekend. Unataka kujisikia mtu fresh, mtu mwenye hype ili uende sawa na washikaji zako, right? Basi gonga Coke yako ya baridi kabla hujatoka tonight and have a good time. Au sio? Eh bana, tuko pamoja time hii hapa kutoka Bongo. Leo niko na Steve Nyerere na yeye anafichua siri, yani kitu gani ambacho kinapelekea sometimes filamu za Bongo kushindwa kufanya vizuri na kuelekea kufanya nini? Kufa.
Inategemeana kama watu wamekubali kuibiwa.
Wewe ungepinga, wewe si rais.
Huwezi kupinga, wewe umechaguliwa, wakipiga kula za veto.
Morgan kutoka industry ya filamu Bongo, yeye anawashauri wasanii wenzake waanze kuuza filamu zao kwenye mitandao.
Sio Bongo Movie tu iliyoshuka. Unaweza kusema ni dunia movie ndio zimeshuka.
At the same time, director na mwigizaji maarufu kutoka Bongo Movie, namzungumzia Mike, yeye anasema kwamba hatothubutu tena kuoa mwanamke maarufu.
Siwezi kuoa kwa sababu tayari mimi na ndoa ya kanisani, nitaoaje sasa?
Stories zote hizo nazo kwenye E-News nimekutayarishia wewe. Of course, kwenye KKM leo kutoka katika mitandao tuko na Floyd Mayweather. Floyd Mayweather ni miongoni mwa bondia maarufu duniani of course, lakini pia ni maarufu kwa kutumia pesa, yani anavyojisikia yeye mwenyewe. Unaweza ukasikia mwezi huu amenunua gari fulani, mwezi ujao labda amenunua saa fulani ya bei fulani na issue zingine kaa hizo, na amekuwa akijulikana kwa kuvunja rekodi ya kuonyesha mapesa mengi kwa wakati mmoja, akidai ati hayo ndo mapesa ambayo anatembea nayo. Hii ni video clip ambayo inamuonyesha akiwa anatoka nyumbani kwake na hiyo mipesa. Unakuwa ni bonge moja la mtrei unaambiwa. Of course anasema eti hapo aenda kwenye matembezi tuna huo mkwanja. Floyd Mayweather anatutengeneza sisi, hatuwezi kuamini kitu kaa hiyo. But mwisho siku ina trend kinoma, mtu maarufu kama Floyd Mayweather kuonyesha mkwanja mrefu kaa huo. Asante sana kwa Coca-Cola na Mashavu ambao wametupa muda huu kwenye E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Leo kwenye E-News tuko na Steve Nyerere, miongoni mwa waigizaji maarufu Bongo, lakini pia wadau wakubwa wa filamu Tanzania. Yeye anasema hili inaweza kawa ni miongoni mwa sababu za kupelekea Bongo Movie kuzidi kufa kila siku, kuheshimiana kwa wasanii na kupendana pia kwa wasanii kwenye industry ya filamu Tanzania.
Hiyo ndio sumu ambayo ipo na ambayo ndio inatufanya mpaka leo hatuko kuwa watu wamoja. Hatupo kuwa kitu kimoja. Kwanza ili tuweze kufanikiwa, mafanikio hayapo ya mmoja mmoja, mafanikio yote duniani yalipita kwa watu. Umeshanielewa? Ndio wewe ukafanikiwa. Kwa hiyo lazima tukubaliane, lazima tupendane, lazima nyoyo zetu na roho zetu ziwe zimefunguka kwa kufanya vitu vile, lakini lazima tuwe na usubutu wa kufanya kitu kizuri. Tunawaza sana gharama ya movie kuliko kuwaza kufanya kitu kizuri kwa gharama. Umeshanielewa bwana? Tukifanya kitu kwa gharama ni bora upate 200,000 faida, lakini site hichi kitu kiseme huyu mtu ni sahihi.
Bongo Movie wengi roho za kwa nini?
Of course hiyo haiepushiki, lakini inaepushika kama utamtanguliza Mungu mbele na kama utakuwa na hofu na Mungu. Kuna madirector zaidi ya wale ambao hawapo. Wako wazuri tu.
Wanachokikosa?
Wanachokikosa ni ushirikiano. Tunao madirector wazuri tu, wanaweza kufanya kitu kizuri tu site, lakini ushirikiano hawana. Kuna watu wanakuwa Mungu watu. Haiwezekani. Haiwezekani kuwa Mungu mtu. Jamani, Mungu ni mmoja tu. Ila tumemgawanyisha katika makundi, ndio maana kuna Sabato, sijui kuna nini. Mungu ni huyu mmoja tu.
Kwa hiyo Bongo Flava kuna watu ambao wamesimama kwa kuhakikisha, tuseme nyie wasanii mmesimama kuhakikisha kwamba hii tasnia haifiki mbali, kwa kuwazuia wale ambao wana uwezo kuinyanyua.
Na mimi hilo silifikirii. Mimi ninalolifikiria ni kitu kimoja. Mimi narudia kusema, kama tunao uwezo wa kukaa chini kujua tumeteguka wapi. Umeshanielewa?
Utakaaje wakati hamuelewani?
Nasemaje? Sio lazima roho inaweza ikawa haitaki, lakini sura ikalazimishwa.
Fanyeje sasa ili muweze kukaa kwa pamoja nyie ambao hamkubaliani?
Tuna waziri wetu husika Bernard Mwakyembe. Mwakyembe ana uwezo, ndio baba yetu, atuite tukae, atuambie na sisi tumwambie makosa yetu yako wapi. Mimi sidhani kosa letu ni hawa machinga. Machinga anauza production ambayo inauzika, product ambayo inauzika nje. Umeshanielewa? Filamu moja ya kizungu ambayo ina part 1 ni shilingi 2500. Wewe part 1 na part 2 unauza shilingi 6000. Kwa hali gani ya maisha?
Ndio maana wenzako wanaomba kwamba watolewe VAT ili wauze sawa na wale ambao wanatoa hizo filamu za nje.
Hata tunavyochajishwa vati tunaibiwa. Kwa maana kwa nini tunachajishwa vati? Kwa nini tunachajishwa TRA? Mimi nimeuza hatimiliki, mimi sina duka ndugu zangu. Mimi sina duka, mimi nimeuza hatimiliki yangu. Anayeduka ni yule ambaye anatakiwa kuchajishwa ile vati sijui nini, ni yule mwenye duka anazosambaza zile movie. Hivi wewe leo nikuulize, marehemu Kanumba amekufa na filamu ngapi? Almost kama 42. Angekuwa na duplicate mwenyewe, anamuuzia yule mwindi, familia yake mpaka leo ingekuwa matajiri. Umeshanielewa? Kwa maana hiyo ingekuwa kama zinaisha, wanakuja kumfuata mama, tunahitaji kopi 300,000. Mama, tunahitaji kopi 400,000. Leo kuna TV station zingine zimefungua mpaka nani inaitwa Desmalifa. Hela zile zinaenda wapi? Wamepewa bure wale?
Nilipia.
Wamelipia. Leo kuna filamu zinaonyeshwa, unaambiwa filamu hii inaletwa kwa udhamini wa, hela ile udhamini inaenda wapi? Kwa nini tusingekuwa tuna kopi zetu tunamwambia bwana zimeisha, tunagonga 300,000 hapa kopi. Unapewa mzigo wako, unarudisha.
Kipindi wewe ni rais wa Bongo Movie, kwa nini ukuhakikisha kwamba hayo mambo yanakamilika?
Inategemeana kama watu wamekubali kuibiwa.
Wewe ungepinga, wewe si rais.
Huwezi kupinga, wewe umechaguliwa, wakipiga kula za veto na kati ulishawajaribisha.
Sasa ndio ungejitoa kwa niaba ya tasnia yako.
Na ndio maana sasa hivi nasema kwa niaba ya tasnia yangu.
Mwongozaji wa filamu Tanzania, namzungumzia Mike ambaye yeye pia alikuwa ni mume wa Thea, anasema kwamba hatothubutu hata siku moja baada ya kuachana na mke wake kuoa mwanamke maarufu tena kwa sababu tu ya utandawazi na jinsi gani utandawazi umemtenda kwenye maisha yake. Homeboy anatubu kwa sababu ya Instagram, Twitter na Facebook na Snapchat na issue zingine kaa hizo zimemfanya akawa single boy. Tumsikilize mzee Mike.
Hapana.
Kwa nini?
Basi nimejifunza vitu vingi tu kwenye maisha ya ndoa, na hasa sisi ambao ndo maarufu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Nimeona mambo mengi na sidhani kama itatokea tena kitu kama hicho.
Kwa hiyo plani ya kuoa kwa sasa,
Siwezi kuoa kwa sababu tayari mimi na ndoa ya kanisani, nitaoaje sasa? Labda kama kiapo changu kitatimia kwa maana ya vile ambavyo kinatakiwa kiwe. Unajua zamani nilikuwa sielewi kwa nini Mwalimu Nyerere alikuwa anakataa swala la TV kuja mapema. Alikuwa anatamani tusiwe na matatizo, tusione dunia mapema, labda tukomae afu tuje tuione dunia.
utandawazi umekugharimu.
Dunia sasa imekuwa kubwa kuliko hata mawazo yetu. Tumeacha tamaduni zetu, tumeingia kwenye maisha. Ndio hizi tamthilia za nje ambazo tunaonyeshwa, kijana mdogo anatembea na mtu mzima.
Alikuwa na huu mtazamo juu ya kuzidi kuporomoka kwa filamu Bongo, akiwa na imani kwamba maadili na mapenzi kati ya wasanii vinapelekea industry yao kuzidi kuanguka.
Kikubwa ambacho tunamisi upendo yani. Kilichomisi hapo katikati yetu ni upendo. Watu wamekuwa wanaangalia maslahi sana kuliko ile heshima na nidhamu tulijengea. Huko nyuma tulikuwa na nidhamu kubwa sana, na hasa sisi ambao tumetoka kwenye vikundi vya sanaa. Mimi nimepitia mambo hayo kupitia hapa ITV. Wenzetu walikuwa Kaole, wengine walikuwa Kidedea. Tulikuwa tumetengenezewa misingi na kina marehemu George Tyson na watu wengine. Kwa hiyo sasa hivi tunachokimiss ni upendo. Ndio maana tumejikuta aidha ni maisha, I don't know, lakini watu wamekuwa kwa tofauti sana. Mtu anaangalia sana maslahi kuliko kitu kingine. Yuko lazi kupewa chochote lakini amseme mwingine. Yuko lazi afanywe chochote, kama hivyo wanasiasa wamekuwa wakitutumia sana. Kwa hiyo tunajikuta tunapotea, yani ule muunganiko haupo tena, imani ile haipo tena, urafiki wetu umepotea.
Okay.
Inawezekana kwamba wale waigizaji au mastaa ambao hawakupita kwenye vikundi wanaweza kawa tatizo labda kwamba hawakupewa ule upendo kutoka kule walikokuwa wanafundishwa sanaa, labda ndo wanaofanya mnajichanganya, wanatumika vibaya kwa sababu hawajui misingi ya sanaa,
Ano, tuko tumechanganyika, hao wapya na wapo ambao tumetoka nao zamani, lakini leo hii pia na wenyewe, ndio maana nikasema aidha maisha.
ambao hawajapita kwenye vikundi, na maanisha yani yeye katolewa mtaani.
Of course hawana misingi kabisa ya sanaa yetu. Ni mtu ambaye ametoka kwenye fani nyingine kaja huku kwenye fani hii, lakini bahati mbaya amekuta dunia imebadilika, sio ile ya vikundi tena. Wengi wameingia wakati wa filamu, hawakuingia wakati wa tamthilia. Kwa hiyo wao walioingia wakati wa filamu bado hawana misingi ile mizuri ambayo tumefundishwa tangia huko nyuma kwenye vikundi ambao tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo wengi wamejikuta wamekuja kutoka kwenye tasnia zao zingine na utamaduni wao, lakini pia huku sisi kwa tamaduni zetu wakiwa wameshindwa kuzivaa. Kwa hiyo wamejikuta wanaishi. Kwa hiyo mabadiliko yamesababisha tumepishana sana. Kwa hiyo unajikuta mtu mwingine unajaribu kumuelewesha labda hiki kinatakiwa kwenda hivi, lakini yeye tayari ameshajijenga kwenye maisha yale ambayo amekuja nayo mapya.
Bana, kama unakumbuka wiki mbili zilizopita msanii wa filamu Tanzania Morgan alisema kwamba madirekta na watayarishaji wa filamu Tanzania wanamchukulia poa pale ambapo wanapompa nafasi za kuigiza kwenye filamu zao, na sometimes pia malipo yanakuwa ni madogo tofauti na kitu ambacho anakifanya kwenye filamu zao kwa sababu tu ya muonekano wake. Leo Morgan anajipya na anatuambia kwamba anawashauri wasanii wenzake wa filamu Tanzania waangalie soko lingine ambalo bado ni kubwa kwenye filamu. Ni soko gani hilo? Ni soko la kuuza filamu kwenye mitandao, selling your movies online. Kwa mujibu wa Morgan, anaamini kwamba hii inaweza ikawa ni njia nyingine ya kutatua tatizo la soko la filamu Bongo. Tumtazame Morgan.
Ya, mimi nimeangalia fursa na nimeiona fursa kwa sababu wanasema Bongo Movie imeshuka, ni kweli, lakini kitu kubwa kilichoshuka sio Bongo Movie. Mimi niseme tu na yeyote ambaye ananisikiliza au ambaye ananitazama ama ambaye atapata hii taarifa ajue kwamba sio Bongo Movie tu iliyoshuka. Unaweza kusema ni dunia movie ndio zimeshuka. Kwa sababu gani? Sasa hivi teknolojia imebadilika. Mtu hawezi kuchukua DVD ya ile nini na nini. Kwa hiyo movies zinauzwa kwenye mitandao. Movie sasa hivi mtu anauza kwenye simu, nani kwenye TV. Kwa mtu ambaye ana simu yake anakaa anaangalia tu movie labda kwenye TV fulani, ama anakaa na simu yake ana download movie. Kwa na mimi nikakaa sasa hivi nikimpelekea muhindi hapa nikaa nimuuzie hivi na hivi, na ataniambia bwana soko hamna nini nini, kwa sitapata hela ambayo mimi kama nimewekeza. Kwa hiyo na nimeangalia ukipeleka kwenye YouTube tunaangalia viewers. Kwenye viewers pale ndio kuna hela, kwa sababu kwa makadirio kule wananunua kwenye viewers wananunua kwa dola. Kwa hiyo ukipata viewers kuanzia 1000 unaweza ukapata kama kwenye 100,000 na
Ushauri.
ushauri watu waangalie kwamba nani changamoto ambayo imekumba Bongo Movie ni nini, kwa wageukie upande wa pili vile vile. Watu hawana muda kukaa kwenye TV, hawana muda kwenda kununua nani DVD. Mtu anakaa na download, basi na sisi tuedumbukize huko kwenye kudownload. Kama watu wanatoa DVD nani series, basi na sisi tuingie kwenye series huko, tuache kukalili maisha.
Time ya Cheche, your favorite segment. Asante sana kwako ambao umetoa ushirikiano, umekuwa ukitoa ushirikiano kupitia E-News ya EastAfricaTV kwa kutuambia ni location gani tutapata mtu maarufu gani ambaye anaishi hiyo location, alafu sisi tunakuja tunamchechetua yeye na washikaji zake. Right, this time bado tuko na Siri za Familia, miongoni mwa tamthilia kubwa Afrika Mashariki ambayo inafuatiliwa zaidi. Baada tu ya E-News unapata nafasi ya kuitazama Siri za Familia. This time tuko na Sofia, ni miongoni mwa waigizaji kutoka Siri za Familia, na tumeingia mtaani kwake ni kwa ajili tu ya Cheche ambayo iko powered muda huu na Coca-Cola.
Kama ni kwa huo moyo, Sofia hajatusikiliza sisi. Sofia amenivunjia heshima mimi. Naona wewe unamlealea vibaya, ndio maana hadi amefika anafanya vitu kama hivi.
Sofia amekuja kuishi hivi karibuni, anaishi hapa jirani. Siku moja mimi nimekutana naye kama msanii, Nikamsalimia akaitikia vizuri, nikamwomba namba kwamba labda ni nampigia mimi simu na mshauri shauri. Sofia akaninyima namba.
Kuna mambo mengine sometime nikimwangalia mimi napata steam kwa sababu mimi ni mwanaume bwana. Yale mavazi yake mimi yakinigia yananiumiza sana mimi.
Kwanza awe anasalimia, cha kwanza. Pili, awe na ukaribu na majirani zake, kwa sababu sisi ndo majirani wa hapa. Kwa hiyo awe na ukaribu na sisi, na kidogo nguo zake kidogo ziwe zinaendana na mtaa, awe anaangalia sehemu ya kuvaa nguo.
Watu wanapoona kitu macho hayana pazia bwana. Kwa kila mtu anabidi anatazama. Na jinsi anapotazama kuna vitu vinamvutia kwa sababu sisi ni wanaume.
Sijapenda kabisa, kwa sababu wasichana wa leo ishakalili kwamba labda mtu ukichukua namba mwanamke ukichukua namba kwa mwanamke anahisi kama vile unamtongoza, wakati mimi lengo langu lilikuwa sivyo. Lengo langu ilikuwa tu kwamba kwa sababu mimi napenda anavyoigiza, anaigiza vizuri, ananifurahisha. Lengo langu ilikuwa kwamba kumpigia tu simu kumshauri kwamba aongeze vitu kidogo.
Na awe anasalimia vile vile. Awe anasalimia, awe na ukaribu na watu, maanake sisi ndo watu wenyewe wa mtaa.
Jana tulizungumza vizuri, nimeenda ofisini, nimerudi bado yupo hapo. Kwa nini? Wakati anafanya hivyo vitu alitegemea nini? Alitegemea ataishi hapo?
Sana kwako ambao umetazama show ni E-News ya EastAfricaTV. Of course, thanks sana kwa ambao umenipa support from Monday to Friday, every day, every day time kama hii we on air, tunapiana zile habari za burudani kutoka sehemu tofauti ulimwenguni. Mimi naitwa Sam Misago, sana sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao ametupa. Of course, it's another beautiful weekend, so play safe, have a good time. It's your boy Sam right here. Zile picha na video ambazo umestuma kwa ajili ya Hala 5 unazitazama muda huu. Ciao.
Oh yes, niache nianze, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Oh yes, huyu hapa ameanza kwa kusema Hello 5 kwa wote hapo studio. Anaitwa Jacqueline Chichange, anapenda kuwapa Hello 5 friends zake wote wa St. Anna Maria Academy pamoja na best yake ambaye anakwenda kwa jina la Lisbeth. Oh yes, huyu mwingine anaitwa Halidi pande za Mbadi, anaangalia Hello 5, penda sana show hiyo. Alright, jamani, no ulikuwa unataka uanze kupigana kung fu au? E bwana, huyu hapa anaitwa Naila, anapenda kuwapa hai wazazi wake wote na anasema anawapenda sana. Kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukatuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kilio chake. Bana, mimi naitwa Suzy. Bye bye. I love you guys.
E-News.